Naam, zikiwa zimesalia siku kadhaa kuelekea mtanange ule moja kwa moja basi wa Simba na Yanga, ni kukaribisha moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa saa huu kwa takriban dakika 30. Langu jina ni Hashim Ibwe. Ni siku chache zimesalia kufanyika mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba, lakini katika hayo yote wachezaji wawili Emmanuel Okwi wa Simba na Ibrahim Ajib Migomba na Haruna Niyonzima wameingia katika vichwa vya mashabiki, na hii ikiwa ni kuelekea mtanange huo mkubwa utakaopigwa siku ya Jumamosi tarehe 28. Timzo Kalugira amepita katika mitaa ya Dar es Salaam kuwatembelea mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili.
Mwajibu, mtoto kazaliwa upya huyo, kama kwenye video unamuona, amewauliza mnatoa mtoi, wanasema mnatoa mtoi.
Hatutoi, hatutoi. Hatutoi kutokana na mchezaji wenyewe tumemlea wenyewe na anajua jinsi gani Simba ikoje. Yeye akishafika kwetu anakuwa mtoto tu huyu. Anatulia, tumemlea wenyewe. Analipa fadhila mechi ya kesho kutwa tarehe 28 analipa fadhila huyu. Hana matokeo yote atakayofanya. Anakuwa mkononi na mtoto mmoja Shabalala anamweka mkononi bila wasiwasi. Wewe sio wasiwasi na jibu.
Unaweza ukashangaa vipi, mbona kama kitu kimeingia ghafla ghafla. Ni kuelekea katika mtanange wa dabi wa Simba na Yanga, patachimbika, ikiwa ni mara ya 4 tangu kufika mwaka 2017, na sasa nipo katika kilingi cha mitaa ya Karume. Hapa nyuma hapa ndo palipo makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF. E bwana hapa ndo nimepata wataalamu wenyewe. Yaani sijaanza tu wenyewe washaanza kumwagika. Mwalimu, nasikia hapa mnabishana bwana, kitachimbika, kitachimbika kweli nakusikia.
Kweli tangu ujuzi na jana matokeo ya mechi ya Lipuli, matokeo ya mechi ya Njombe na Simba na jana ya Stand na Yanga ndio yamezidi kufanya mambo kwa magumu zaidi.
Mchezo unoge.
Naam, kwa sababu Simba wanatamba na Okwi wao na Niyonzima, wakati Dar es Salaam Young Africans wanatamba na Ajibu pamoja na Chirwa. Kwa hiyo hii imefanya mechi kuzidi kuwa zaidi ya mechi.
Mechi kuzidi kuwa juu ya mechi. Eh bwana, wadau mnasemaje hapo?
Mechi haiwezi kuwa juu ya mechi. Sababu la kwanza ukiangalia timu ya Simba na timu ya Yanga huwezi fananisha. Simba iko vizuri, ina wachezaji wazuri, huwezi fananisha na wale mgongo wazi.
Simba wana kikosi kipana. Ukiangalia pale kuna Niyonzima, kuna Okwi. Basi Simba tujiandae kwa kicheko.
Watu wajiandae kwa kicheko. Bwana, unasemaje?
Simba iko vizuri. Iko vizuri. Yaani Yanga waruki. Yaani tarehe 28 wanakwenda wanatuachia pointi zetu 3, wanarudi kulala.
Nisikilize mimi ninavyoongea. Kwanza kabisa shabiki ambao anajiamini niko kifua wazi peke yangu, mshabiki wa Yanga. Angalia shabiki wote wa Simba wamefunga mashati yao mpaka mwisho.
Kwa nini?
Kwa sababu wana kitete. Hawana uhakika, ni mgongo wazi walokozi mgongo.
Hao mgongo wazi hao ndio maana anazimua kuwa wazi. Mgongo wazi lazima awe wazi. Kwa hiyo hatulaumu kuwa wazi. Lakini mwanaume halisi anavaaga isingeni ndani, alafu ndio anaendelea na kuongea, ndio mwanaume halisi. Hawa wanaume family, sisi wanaume halisi.
Naomba unisikilize. Raha ya mwanaume, Raha ya mwanamke yoyote duniani au mwanaume yoyote lazima amtangulize mke wake mbele, mwanaume anakaa nyuma.
Tetea hoja, tetea hoja.
Ndio maana mpaka Simba dakika hii tumewatanguliza pale.
Hizo ndizo tambo za mashabiki wa Simba na Yanga. Patachimbika. Tuiombe serikali, tunaomba mtoe uwanja wa Taifa watu wapate kujinadi. Serikali tunaomba mtoe ulinzi wa kutosha uweze kulinda mali zao pamoja na wao wenyewe waliokwenda uwanjani waweze kurudi salama. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira. Leo nimeanzia hapa, nitaendelea kuwa nawe mpaka pale Jumamosi.
Sana sana Timzo Kalugira, hakika patachimbika. Lakini kwenye chati ya wafungaji bora mpaka sasa Emmanuel Okwi ana mabao 8 na Ibrahim Ajib ana mabao 5 pekee. Natumia fursa hii sasa kukuonyesha manjonjo ya wachezaji hawa uwanjani na umahiri wao wa kufunga.
Ibrahim Ajib. Ajib! This boy is killing me. Ibrahim Ajib Migomba.
Filimbi ya shaka ile inalia. Goalkeeper Tinoko dhidi ya nani? Okwi anapiga mbele, goal! Emmanuel Okwi anaibeba Simba dakika ya mwisho kabisa ya mchezo.
Mji pale Sabasaba eneo kama ile Ibrahim Ajib alifunga goli. Ajib jaza ndani kule. Yes, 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 yes. Nilisema hello. Hello Emmanuel Okwi.
Inaweza ikawaletea tabu sana. Okwi! Emmanuel Okwi anaandika bao la pili kwa ufundi mkubwa.
Huko mkoani Pwani, mashabiki wa vilabu hivi wanazungumzia vipi pambano hilo? Mwenzetu Mariam Songoro amepita katika vijiwe vya mkoa huo kujua fikra za mashabiki hao kuelekea pambano hilo kali kabisa.
Mimi kama mshabiki wa Simba naona kwamba hiyo mechi iko nyepesi tu, na kila mara huwa na imani kwamba Simba inapocheza na Yanga ni mechi nyepesi. Kwa hiyo ni ushindi kwa kwenda mbele 100%.
Mashabiki wa Simba kama unavyotuona bado tuna uhakika wa ushindi kutokana na Yanga washakuwa wateja wetu miaka mingi.
Kwa maono yangu naona kama kikosi changu jinsi kilivyokuwa kipana na uhakika wa kushinda kama 90%.
Siku ya tarehe 28 tunategemea ushindi kutoka kwenye timu yetu, kwani timu imejipanga vizuri na kwa sasa hivi wapo vizuri.
Bado tuko kwenye homa ya pambano la Yanga na Simba. Twende kule Kigoma ambako mashabiki wameendelea kuisubiri kwa hamu mechi hiyo, na mwenzetu Jacob Ruvilo akiwa katika uwanja wa Lake Tanganyika amezungumza na mashabiki katika uwanja huo.
Studio tupo katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Hapa yanaendelea mashindano awamu ya pili ya ujirani mwema baina ya nchi ya Tanzania na Burundi kwa mikoa inayopakana. Lakini achilia mbali ligi hiyo, hapa kuna wapenzi na washabiki ambao wamejaa uwanjani kama unavyoona wa timu hizi za Simba na Yanga zinazotarajia kupepetana Jumamosi tarehe 28. Watu mbalimbali wamekuwa wakizungumzia mechi hiyo, wapo wanaiombea Simba ushindi, wengine Yanga ushindi.
Naweza kusema kwa sababu Yanga wamekuwa kwa mfano wachezaji wao ambao wako kwenye first 11 wengi wamekuwa majeruhi, tunaona kina Kamsoko, wakina Tambo kwa muda mrefu wako na timu. Kwa hiyo naamini yale majeruhi bado watakuwa hawana match fitness. Tofauti.
Bani tunapiga. Wewe hifadhi tu ile. Huyu hapa kocha huyu tunakupiga Yanga, tunakupiga Simba. Ajibu anakudhibiti, anakufunga.
Yaani yule mpira wake anacheza yule anapewa mtu mmoja anaitwa Kotei. Anatembea naye tu pale, analibu mipango. Mkude anatulia, yule Kotei anatembea naye.
Nyuma yangu unaposikia ngoma ni vijana kutoka nchi ya Burundi ambao wao wamesema pia ni wapenzi wa ligi ya Tanzania na wanafuatilia kupitia channel za Azam, na wapo ambao wameitakia Simba ushindi, lakini pia wapo ambao wameitakia Yanga ushindi kama ambavyo wanazungumza kwa kina.
Tambwe nataka ashinde vizuri ili kama apate kama mabao kama 4.
Mimi napenda Simba. Kwanza imo Mavugo. Mimi napenda Mavugo sana.
Satamba kuanzia zamani tulipomtoa kwao wanapoishi akaja mjini, amefika anafanya vizuri, ndio maana akapendewa, akacheza mpira, akateremka Bujumbura, Mvitaro ikamnunua, akafanya vizuri, akachukuliwa Tanzania Msimba, akafanya vizuri hivi kwa Muyanga. Msa mtimbu yangu ni Yanga.
Kutoka katika viunga vya mji wa Njombe, joto la mchezo ujao utakaowakutanisha watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans limeanza kupanda kwa mashabiki wa timu hizo mbili. Emmanuel Kalemba yana taarifa zaidi kutoka mkoani Njombe.
Wakizungumza na Azam Sports, mashabiki hawa wa Simba na Yanga kutoka hapa mkoani Njombe, kila upande unaonyesha shauku na ari kubwa kuona timu wanayoipenda inapata matokeo mazuri.
Yanga anakufa 3-1. Naongea hivyo kwa sababu gani? Kulingana na kikosi nilicho nacho cha mwaka huu. Kwa sababu pale kikosi pale kimeshaini mastaa kibao tulionao pale. Golini mkuta Aishi Manula, namba 2 mkuta Ali Shomari, 3 mkuta Shabalala.
Wametoa majigambo mengi sana, Simba tutamfunga Yanga, tutamfunga Yanga. Mambo haya yanafanyika uwanjani, hayafanyiki kwenye maneno. Yanga ni mtaalamu, ana sifa ya kuwa na vikombe.
Mashabiki hawa hawajaacha kutoa majigambo kuelekea mchezo huo.
Simba watarajie kipigo tu. Yaani hiyo ndo safari ya kumfukuza nani Omongi. Yaani hiyo ndo safari imewadia. Wamemtimua wa kwanza msaidizi, sasa hizi watamtimua huyu. Na alalana huyu aliyokuja juzi naye anaweza sianze hata na kibarua kalala mbele.
Pia Yanga wamezoea kubeba beba sana kipindi cha nyuma, kama unakumbuka. Wamebeba kipindi cha mheshimiwa fulani, lakini sasa rais tulionee sasa hivi sio kubeba beba tena watu. Simba ni Simba na haki itatendeka vile vile.
Agasti 23 mwaka huu, Simba na Yanga zilikutana katika mechi ya Ngao ya Jamii ambayo ilimalizika kwa Simba kushinda kwa penati 5-4 baada ya muda wa kawaida kutoka suluhu. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Namnukuu mwanamuziki Darasa akisema wacha maneno weka muziki wa sawa, timu zote mbili kuhakikisha kwamba kuna burudani ya soka ya aina yake siku ya Jumamosi. Burudani yote utaishuhudia ndani ya Azam TV, lakini nikwambie kuna mfululizo tu wa kile kinachoitwa homa ya kuelekea pambano hilo ambayo utashuhudia ndani ya makala za Mshike Mshike Viwanjani kwa takriban wiki nzima mpaka kufikia mchezo wenyewe. Tuelekee sasa kule shirikisho la soka nchini TFF kupitia kwa kaimu katibu wake Wilfred Kidao ametaja viingilio vya mchezo kati ya Yanga na Simba ambako kiwango cha chini ni shilingi 10,000 na kiwango cha juu ni shilingi 20,000, huku mechi hiyo ikiwekwa idadi ya watu 22,000 pekee kuingia uwanjani hapo.
Kuhusu idadi ya mashabiki, huu uwanja unachukua watu karibu 25,000 kwa maana ya mzunguko na sehemu za VIP. Kwa hiyo idadi ya tiketi itauzwa kulingana na uwezo wa kuchukua mashabiki. Na leo tuna kikao kwa maana wadau wote tunaohusiana na mchezo huu kwa maana ya TFF, chombo chetu cha bodi ya ligi kinachosimamia ligi yetu, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama na wenye uwanja. Tutakuwa na kikao ambacho kitakuwa na makubaliano ya jinsi ya kusimamia mechi hiyo.
Shughuli hiyo ikiwa itatifua vumbi pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo moja kwa moja inatupeleka katika wasaa wa maji ya kunywa hai. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi, endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena moja kwa moja katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tena katika mbio za magari, mzunguko wa mwisho wa mashindano ya mbio za magari ya Afrika 2017 yamefikia tamati nchini Zambia. El Capitano Captain Michael Malue aliyeko Zambia anatuhabarisha zaidi yaliyojiri huko.
Mashindano ya kimataifa ya Zambia International Rally ARC 2017 mzunguko wa mwisho imefikia tamati leo hii nchini Zambia, katika mji huu wa Lusaka, uko nje ya mji tu kidogo. Tumeweza kuona section 10 zikitimua vumbi, yani kwa maana siku mbili za mashindano haya, na siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya ukaguzi wa mashindano ya mbio za magari. Jumla magari 29 ndio yalianza mbio hizi kati ya gari takriban 36 37 ambazo ziliandikishwa, lakini kutokana na taratibu za mashindano ni lazima gari zote ziende zikakaguliwe, basi ni gari 29 ndio zilianza, lakini siku ya kwanza zilimaliza gari 17 na siku ya pili gari 17 zilianza na hatimaye gari 12 zilifikia mwisho. Tunaweza kumwona Manvir Baryan akimaliza katika nafasi ya kwanza katika mashindano haya na akiwa amehitimisha mashindano matatu mfululizo, kwa maana ya Uganda akiwa ameshika nafasi ya kwanza, Tanzania akishika nafasi ya kwanza, Rwanda akiwa ameshika nafasi ya kwanza na hapa Zambia akiwa ameshika nafasi ya kwanza, akiwa katika mashindano matano aliyocheza, mashindano manne ameshika nafasi ya kwanza na hivyo kutawazwa kuwa bingwa wa ARC 2017. Tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya madereva na hichi ndicho walichokisema.
Season imeenda mzuri sana. Tulianza na ARC in Kenya, ilikuwa sawa huko, tukaenda Uganda, Tanzania, Rwanda, Zambia.
Klabu ya Ndanda FC imewahakikishia mashabiki wake kwamba inakusudia kushika nafasi za juu katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inayoendelea licha ya kusuasua, na hivyo kuahidi kuwa itaepuka janga la kushuka daraja la ligi kuu.
Musa Mbaya almaarufu Moloto ni kocha msaidizi wa klabu ya Ndanda FC. Anasema vijana wake wana hali kubwa na uchu wa kupata ushindi licha ya ligi kuu kwa msimu huu kuwa ni ngumu, ila wao watahakikisha wanajitoa katika alama mbaya ambayo misimu iliyopita klabu hiyo ilikumbana nayo.
Maandalizi tunaendelea vizuri kama unavyotuona, tuko kwenye training na Mwenyezi Mungu akitujalia huenda kesho ama kesho kutwa tukasafiri, lakini hali ya timu iko vizuri, majeruhi wako wachache. Jabiri Azizi ameumia na nafikiri anaendelea vizuri, lakini maandalizi yanakwenda vizuri. Mimi naamini kabisa tena kupata matokeo mechi inayofuata dhidi ya Kagera.
Moto anasema ni muda wa wapenzi wa klabu hiyo kujitokeza na kuiunga mkono timu yao ili waweze kupata hali maradufu.
Kwanza watuombee dua kwa sababu wameona timu yao inavyocheza, inapambana. Mimi naamini matokeo katika mpira yanapatikana popote pale, iwe away iwe home. Jambo la msingi ni wao pamoja na sisi waweze kutusupport kwa njia moja au nyingine, hata kwa kutuencourage, hata kwa kutuaga, kutupigia simu tukiwa huko, kututumia message, jamani pambaneni, timu yetu wanamtola, tuko pamoja ili tupate matokeo.
Rajabu Dhairi ni nahodha wa Ndanda FC. Anasema matumaini yao ni kuhakikisha msimu huu timu yao inabakia katika nafasi za juu.
Rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia ameipongeza taasisi ya Karibu Tanzania inayoshirikiana na Wizara ya Elimu katika suala la kuhakikisha soka la wanawake hapa nchini linainuka kwa haraka kutokana na mfumo waliokubali kuanza nao kwa kutumia vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo vipo katika maeneo mengi ya nchi mpaka vijijini. Pongezi hizo amezitoa mkoani Morogoro alipokuwa akimshuhudia kocha wa zamani wa timu ya wanawake ya Sweden wakati akiwaelekeza wanafunzi wa kike kutoka chuo cha maendeleo ya jamii mkoani humo. Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro alikuwa ni shuhuda.
Leo mapema nimezungumza na rais wa TFF Wallace Karia alipohudhuria na kuangalia mafunzo ya kocha wa zamani wa timu ya wanawake ya Sweden katika viwanja vya chuo cha maendeleo ya jamii Bigwa, aliyokuwa akiwaelekeza wanafunzi wa kike wa chuo hicho wanaocheza mpira wa miguu.
Kwanza nitoe shukurani kwa organization ya Karibu Tanzania, lakini pia nishukuru kwa ushirikiano ambao wanaotoa wao pamoja na Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Michezo. Hii program ambayo Karibu Tanzania wameingia mkataba na Wizara ya Elimu kuhusu hivi vyuo vya wananchi ambavyo viko 55, nadhani hii programu itakwenda chini zaidi, na kama tulivyosema kwamba tutataka kuanzia chini, tutapata mafanikio haya.
Öppnar många samarbete gör att
Mpira inafungua milango mingi. Ushirikiano unakuza mpira kwa pamoja. Kama kukutana na kucheza mpira kwa pamoja ina maana kubwa. Mpira ya wanawake, mpira kwa wasichana inaleta nguvu sana kwenye jamii, inawapa wasichana kujithubutu, kujiamini na kuleta maendeleo.
nya
Nimefurahi mno kufika Tanzania. Mimi nitajifunza mengi mengi sana hapa, mengi kutoka grassroots, mpira ya mimi nitajifunza mengi mengi sana hapa, mengi kutoka grassroots.
massvis av grassroots.
Sisi lengo letu kubwa, labda nirudi nyuma kidogo, ni kufanya ushirikiano na shirikisho la mpira la Sweden kwenye department yao ya wanawake na sisi department ya wanawake ya TFF kwa lengo la kuhakikisha kwamba mpira wa wanawake unakuwa na unaendelea.
Den stora utmaningen tror jag, och det gäller även för tjejer.
Azam Sports, Morogoro.
Katika hatua nyingine, ligi ya taifa ya wanawake imepangwa kuanza mwezi ujao na itashirikisha vilabu 12 ambavyo vilabu hivyo vitagawanywa katika makundi mawili. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka nchini TFF Salum Madadi amesema kila kundi litakuwa na timu 6 zikiwemo mbili zilizopanda msimu huu, Simba Queens na Alliance Academy, baada ya kushuka Viva Queens ya Mtwara na Victoria Queens ya Kagera.
Mechi zitachezwa kwenye awamu mbili. Awamu ya kwanza itakuwa kwenye makundi kwenye vituo, na awamu ya pili itakuwa ligi ya nyumbani na ugenini ambayo tunaipa jina la Super 8. Ligi ya vituo itatoa timu nne nne kwenye kila kituo kati ya timu sita. Tutakuwa na vituo viwili, kituo cha Dar es Salaam na kituo cha
Timu ya sinema zetu inayozunguka katika mikoa 8 ya Tanzania kutoa elimu ya filamu mbalimbali za kitaifa na kimataifa pamoja na kutafuta mshindi wa filamu bora ambayo mwisho wa siku itapata tuzo ya SZIFF kwa sasa ipo mkoani Arusha, kama ambavyo anasimulia mwenzetu Zamaradi Nzoa na timu nzima kwa ujumla.
Ndo tumeingia Arusha na hivi ndo tumepokelewa na watengeneza filamu wa mkoa wa Arusha. Niko naye hapa msanii mmoja atajitambulisha mwenyewe. Kwanza hebu niambie, utajitambulisha, lakini pia nataka uniambie unajisikiaje kwamba kikosi kazi cha sinema zetu kipo Arusha kimeingia jioni hii.
Ya, naanza kujitambulisha, naitwa Kibonge Mdudu Mende Sugu. Da, ujo wenu kidogo imekuwa kama ni faraja kwetu kwa sababu tulikuwa tumehisi kama tumetengwa hivi. Kwa hiyo nahisi ni fursa sasa imeweza kuingia Arusha.
Lakini bado tuna wadada wako hapa ambao ni waigizaji wa kike kutoka Arusha. Karibu mdada mmoja mwigizaji wa kike.
Kwanza kwa jina langu naitwa Jacqueline Mkaya na ni mwigizaji wa kike kutoka Arusha. Kikweli tumefurahi kwa nyie kuja Arusha kututembelea na kutuelimisha kuhusu hii shughuli yenu, tuzo za sinema zetu.
Mimi naitwa Ali Habibu, ni editor kama ulivyosema, na mpaka sasa hivi nimesha edit kazi nyingi, ila kwa ajili ya sinema zetu nimeandaa short film moja.
Oh, short film.
Ndio.
Okay. Na zile zingine ambazo umewahi kuedit?
Hizo sio za kwangu, ila hii hapa ni ya kwangu.
Saidi M Gogola, lakini pia ni katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Arusha TDFA. Tunashukuru kwa Swala la sinema zetu hakika ni za kwetu, kutuona na sisi wasanii wa Arusha, lakini pia kutii wito wetu kuja katika siku ya leo ambayo viongozi ambao wamekuja kwenye swala la sinema zetu hakika ni za kwetu wamefika moja kwa moja katika maeneo yetu ambayo tunakutana.
Hii ni ishara ya kwamba watengeneza filamu wa mkoa wa Arusha wamejipanga vilivyo kushindana na ile idadi ya 103 ya mkoa wa Mwanza. Kwa maana ndo tumeingia na moja kwa moja tumekutana nao, yani hawakutaka tukalale mpaka tukutane nao. Hii ni ishara nzuri kwamba tarehe 23 pale Triple A tutakuwa na wadau wengi sana wa filamu katika mkoa wa Arusha. Wamehamasika, wameitika wito, wako tayari kuingia kwenye mashindano.
Kazi kwenu wasanii pamoja na waandaaji wa kazi hizo za filamu. Tuzo hizo za kimataifa za sinema zetu tayari zimeshaanza kurindima sehemu mbalimbali za nchi hii ya Tanzania. Shukrani sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Makala ya Mshike Mshike Viwanjani kwa leo inatia nanga hapa. Mimi naitwa Hashim Ibwe. Shukrani za dhati pia kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa ya Uhai. Nikutakie tu uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Alamsiki.